Taarifa muda kutoka nchini Marekani imethibitishwa rasmi ya kuwa Rais Donald Trump amesema ya kuwa tayari Washington kwa sasa haitoi usaidizi wowote wa kijeshi huko nchini Ukraine, na aliongeza kwamba walipa kodi kutoka nchini Marekani wanapaswa kuanza kurejesha fedha au fedha zao ambazo tayari wamewekeza, wakati wa mataifa ya Umoja wa Ulaya pamoja na NATO yanapaswa pia kuwajibika zaidi kwa usalama wa Ukraine. Donald Trump amekuwa akidai upatikanaji wa maliasili za Ukraine kama fidia kwa misaada iliyotolewa kwa nchi hiyo katika mzozo wake dhidi ya Moscow, ambapo ripoti zinaonyesha kuwa baada ya ucheleweshaji mara nyingi Kiev pia imekubali na hati hiyo inaweza kusainiwa mapema kabisa Ijumaa wiki hii. Na alipoulizwa ni faida gani ambayo Ukraine itaipata, Trump alisema Jumanne ya kwamba Ukraine tayari ilikuwa imepokea takribani dola bilioni 350 za vifaa vingi vya kijeshi, pia na haki ya kupigana na haki ya kupigana awali. Trump alisema ya kuwa angalia, bila Marekani na pesa zake za zana zake za kijeshi, vita hivyo vingekuwa vimeisha kwa muda mfupi. Trump aliwaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House huko nchini Marekani. Alisema pia bila vifaa kutoka Amerika vita hivyo vingeisha haraka. Pesa za Amerika pia pesa nyingi zaidi pia zimedumisha mzozo huo. Na alipoulizwa kuhusu uendelevu wa kuendelea kupeleka silaha na risasi huko nchini Ukraine, Trump alisema usafirishaji unaweza kusonga mbele kwa muda, labda hadi wawe na makubaliano na Urusi. Angalia, tunahitaji kuwa na makubaliano na Urusi, vinginevyo itaendelea, inaweza kuendelea kwa muda au inaweza kutatuliwa haraka. Nilizungumza na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin na nadhani anataka kusuluhisha vita hivyo, Trump amenukuliwa hivyo. Na pia Trump aliongeza kuwa nimekuambia tu kwa sasa hatutoi chochote kwa Ukraine, Trump alidai alipobanwa kabisa ili kuuliza iwapo Marekani itatuma ulinzi zaidi wa anga kwa Ukraine, na alipoulizwa iwapo Washington itarejelea usaidizi wa kijeshi katika siku zijazo, alikariri au alikiri kuwa Ulaya itawajibika kwa kiasi kikubwa katika swala hilo. Ukraine pia imepinga makadirio ya Trump kuhusu dola bilioni 350 ikisisitiza kwamba Washington imetoa msaada wa chini ya dola bilioni 100 kwenda nchini humo, ambapo pia tangu Februari ya mwaka 2022 bunge la Marekani limeidhinisha dola bilioni 183 kwa ajili ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na zaidi ya dola bilioni 66 za usaidizi wa moja kwa moja wa usalama kwa Ukraine, kulingana na Pentagon pia na uangalizi wa Ukraine, kundi la mashirika yanayohusika na kuwasilisha ripoti kwa Kongresi imeweza kuidhinisha hivyo. Utawala wa Trump pia umeonyesha mara kwa mara nia yake ya kupunguza ushiriki wa Marekani mara tu makubaliano yanayoweza kutokea au kufikiwa. Badala yake inalenga kuhamisha mzigo wa kifedha na vifaa vya kusaidia Kiev kwa washirika wake wa kikanda, yani nchi kutoka Ulaya. Licha pia taarifa hiyo, nayo wizara ya mambo ya nje kutoka nchini Urusi imesema ya kuwa msimamo mkali wa waungaji mkono wa Ukraine hasa Umoja wa Ulaya unawafanya wasistahili kabisa kushiriki katika mazungumzo ya amani baina mwa Washington pamoja na Moscow, ambako pia wizara imesema ya kuwa tamaa yao ya kusukuma masimulizi yenye mgawanyiko itadhuru uhusiano wao wenyewe na jumuiya ya kimataifa. Vitendo vya wafuasi hai wa Ukraini miongoni mwa mataifa ya Umoja wa Ulaya vinaonesha ya kuwa walianza njia ya kijeshi na wakapoteza haki ya kushiriki katika juhudi za kutatua mzozo wa Ukraini. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi Imeweza kueleza hivyo, na ilikuwa pia ikitoa maoni yake kuhusu maazimio mawili yanayoshindana kuhusu Ukraine ambayo yaliwasilishwa kwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu wiki hii kuadhimisha mwaka wa tatu wa mzozo kati ya Moscow na Kiev. Mmoja wao ulianzishwa na Kiev na waungaji mkono wake wa Umoja wa Ulaya, ambako pia Moscow ilikashifu hati hiyo kwa kurejelea shutuma zisizo na msingi na kauli za mwisho dhidi ya Urusi, ambako pia nukuu maalum ya mkataba wa Umoja wa Mataifa na kupuuza sababu kuu za mzozo huo. Kulingana na wizara hiyo, imesema azimio hilo liliweza kulenga kuongeza uungwaji mkono wa kimataifa kwa mfumo wa amani wa Zelensky, ambako mpango wa Kiev wa kutatua mzozo huo kwa kuzingatia matakwa na masharti ambayo Urusi imeyaita kuwa hayakubaliki. Waraka huo pia ulipata uungwaji mkono wa chini sana katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ambako Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilisema na kuongeza kuwa zaidi ya nusu ya wanachama wake wa Umoja wa Mataifa hawakuunga mkono pendekezo hilo. Azimio hilo liliweza kuidhinishwa na mataifa takribani 93 na kupingwa na mataifa 18, huku pia mataifa 65 yakijikana, ambapo wanachama waliosalia wa chombo hicho chenye nguvu takribani 193 hawakupiga kura juu ya swala hilo. Azimio shindani lililotolewa na nchi ya Marekani ambalo awali liliweza kuonesha masikitiko yake kwa kupoteza maisha katika mzozo huo na kutaka amani endelevu liligeuzwa kuwa kijitabu kingine cha kupinga Urusi kupitia marekebisho ya kuchukiza yaliyoletwa na waungaji mkono wa Umoja wa Ulaya kwa Ukraine. Sababu mpango huo ulipotoshwa hadi wakati waandishi wake wa Marekani na hawakuweza kuidhinisha hati yao wenyewe, taarifa hiyo imeeleza hivyo. Ambako pia wajumbe wa mataifa Umoja wa Ulaya walijaribu kuchelewesha kupiga kura kuhusu azimio kama hilo lililofadhiliwa na Marekani katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Vitendo hivyo vinakwenda kinyume na matakwa ya jumuiya ya kimataifa, Moscow ilisema, ikionya ya kwamba waungaji mkono wa Ukraine pamoja na Umoja wa Ulaya wanaweza kuishia kutengwa kwa sababu ya msimamo wao wa kivita. Umoja wa Ulaya na baadhi ya nchi wanachama walizidisha matamshi yake ya kichokozi mwezi huu baada ya Moscow na Washington kutangaza mipango ya kurejesha uhusiano na kufanyia kazi kusuluhisha mzozo nchini Ukraine, ambako siku ya Jumatatu wiki hii umoja huo ulipitisha kifurushi chake cha 16 cha vikwazo vinavyohusiana na Ukraine kuadhimisha kumbukumbu ya uzinduzi wa operesheni ya kijeshi ya Urusi dhidi ya Kiev tangu Februari ya mwaka 2022. Muda mfupi baada ya kushika madaraka mwezi Januari, Rais Donald Trump aliegemeza msimamo wa Washington kuhusu Ukraine. Pia Trump alidai ya kuwa kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky anahusika na kuzidisha mzozo huo na akatangaza ya kwamba ushiriki wa Zelensky katika mikutano kati ya Washington na Moscow siyo lazima.